In the past, we have had some areas left behind. Hapa nyuma kumekuwa na siasa duni ya ubaguzi, siasa ya ukabila, siasa ya chuki ambayo haitusaidii. Na ndio nimesema safari hii tunajenga Kenya pamoja na hakuna sehemu ya Kenya itawachwa nyuma. Kama ni barabara tunajenga kila sehemu ya Kenya. Kama ni soko tunajenga kila sehemu ya Kenya. Kama ni hostels tunajengea watoto wote katika taifa letu la Kenya. Kama ni housing tunajenga every part of Kenya. Kama ni walimu kila sehemu ya Kenya. Kilimo kila sehemu ya Kenya. Matibabu every part of the Republic of Kenya. And I want to tell you, there is enough for us, all of us as a country to move together. Mkiona watu wanatuzungusha na mambo ya ukabila na kugawanya watu ni kwa sababu hawana akili ya kufikiria how to carry the whole nation. That is why they want to sectionalize, create corners, regions, tribes and things. So tushirikiane, tufanye kazi pamoja. I am a very strong believer that Kenya will go forward. We will march forward together because we are one people with a common destiny, and Mungu atatujalia tutafaulu. So, my friends, leo nimefurahi sana kuona Migori Youth FC, the Super League champions in Kenya, and nyinyi ni watu mnaenda mbali. Mumesema mmetuma report kwa Police FC tayari na wale watu wa AP, na mmetumia barua Gor Mahia. Wajipange. Kuna Migori Youth FC inakuja. Bas, karibuni kwa kiwanja. I want to encourage our good friends Mossad to help you. I will speak to the management to see whether they can enhance their sponsorship. It will mean a lot to the young people of our nation. Many people have been asking me whether putting up stadia is a priority. I want to ask those people who are asking me whether stadia construction is a priority to ask the young people of Kenya that question. You will get the right answer from the sportsmen and women in our republic. The stadia we are building in Migori will be the home base of this great team. And I am sure with stadia we build in every part of Kenya, we will begin to inspire more young people to step forward, sportsmen, athletes, footballers, and other games, who will come forward and take their rightful space and be the sporting nation that we are. So, asanteni sana. Mimi pia nitawapanga kiasi. Naelewa ya kwamba sio rahisi kusimamia timu kubwa kama hii, especially now when you get into the Premier League, you will be expected to play in different parts of the Republic of Kenya, which is good. I was informed about your last game in Embu. Na mlienda huko Embu mukafanya mambo. So my son is already a member of your team, I'm told. So amekuwa akinieleza maneno vile mnaendesha. So otherwise pongezi bwana captain na kutakia heri as you provide leadership for your team. Bwana chairman, asante sana for doing the best for the team, and patron for providing mentorship to these young people. Sisi wote wengine Viongozi, gavana wetu hapa, mimi na wale wengine tutawasaidia na tutashirikiana pamoja na nyinyi, and we will mobilize more friends and more supporters and more funds to be able to take Migori forward. Tuko na kazi nyingi ambayo tunafanya kule Migori. Tunajenga paya kule Migori, tunajenga fish landing sites kule Migori, tunajenga airport kule Migori, mabarabara zinaendelea, masoko zinaendelea, hostel zinaendelea na mambo yale mengine yote. I will be a frequent visitor in Migori, ndio tushirikiane tukienda mbele. As we focus ourselves into developing the young people space, sports is going to be important. I want to ask young people like yourselves across the nation that we have opportunities for young people to step into those opportunities. We have opportunities in sports. We have opportunities in business. We are supporting young entrepreneurs with Nyota. We just distributed 3 billion shillings last week. We have opportunities in the space, on the digital space, in our